Tumekuja hapa eneo la chanzo la Kiwira. Kihistoria huu mradi ni ombi maalum la Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia. Baada ya ombi lile tuliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akasema mradi uanze mara moja. Zaidi ya bilioni 22 zimetolewa chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimekuja hapa nimejionea, seeing is believing, kuona ni kuamini. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Sisi machache ambayo tumeyaona, nataka niyaeleze hapa. La kwanza, huku kwenye chanzo mmeupiga mwingi sana sana. Mwenye macho haambiwi tazama. Kazi imefanyika, kazi nzuri, kazi inavutia, kazi ya viwango. Changamoto yenu nimeiona ni juu ya ulazaji wa mabomba. Hapa lazima tufanye kazi kwa utofauti kidogo. Lazima tuwe wabunifu, lazima tubadili modality ya utendaji katika huu mradi. Kivipi? Kwamba tukisema tusubiri kwa mwenendo huu tunaotaka kwenda, tutachelewa juu ya utekelezaji huu mradi. Nikuombe Katibu Mkuu na nikutaki tuone kiwanda ambacho kinazalisha mabomba juu ya ujenzi wa mradi huu. Nimezungumza hapa ni kilomita 30 na ngapi? 36. Tuone namna kukaa naye na kuingia MOU baina ya kiwanda pamoja na mkandarasi. Ikiwezekana kiwanda hicho ambacho kiweze kuzalisha mabomba yote ambayo yanahitajika katika huu mradi tuyapate, ili kusiwepo na kisingizio chochote juu ya utekelezaji, ili tuhakikishe kwamba huu mradi unakamilika kwa wakati, wana jiji la Mbeya, wana Mbalizi na viunga vingine vyote waweze kunufaika na juu ya ujenzi wa mradi huu mkubwa na wa kimkakati. Lakini lingine, swala la nguvu kazi linazidi kuhitajika. Tutakaa na mkandarasi, hasa huyu mkandarasi ambao wa eneo la kutibu maji pamoja na eneo la forest tank ambao anaojenga. Tutakaa naye na tutaona namna ya kushirikiana na nyinyi, tuainishe baadhi ya changamoto ili tuweze kubanana, ili tuweze kwenda vizuri, ili kuhakikisha kwamba haya maeneo mengine nao yanakwenda vizuri, ili kuhakikisha kwamba mradi uende kukamilika kwa wakati. Lakini naendelea kusisitiza kwamba hatutokuwa kikwazo, mahitaji na jitihada ambazo zinahitajika kutoka katika wizara tutazitoa ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri katika hili eneo.